Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine hii hapa ya Alhamis ya tarehe 24 tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambapo nakusogezea magazeti kila siku asubuhi na mapema. Utatumia radhi siku ya jana sauti ilipotea kidogo mpenzi mtazamaji kutokana na mitambo kama unavyojua mpenzi mtazamaji, ya mambo sio ya kwetu haya mambo mpenzi mtazamaji, kwetu tunaomba radhi, lakini leo tuko vizuri na tunakuletea magazeti vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi tu kwa hilo. Na kama wewe ndio siku ya kwanza leo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu ni kuweza kuingia. Unaweza ukabonyeza ile hapo neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako liko Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Tukufanya kulibonyeza tu vizuri ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Tuangalie siku ya leo na gazeti gani hapa ambalo liko juu la kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, leo siku ya Alhamisi tunaanza na gazeti gani? Kama kawaida, hili hapa ni gazeti la michezo. Gazeti la michezo ni Bingwa mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa kama unavyoliona hili hapo. Hapana bwana, sio gazeti la Bingwa, hili ni gazeti la udaku. Ni gazeti la udaku la Amani. Gazeti la Amani wanasemaje? Wanasema mambo saba yaliyotikisa mkutano wa JPM na viongozi wa dini. Anakwambia jifunze Kiingereza na teacher Hashim. Pia anakwambia daktari maisha yake sasa, anakwambia daktari amuonya Zari. Kama unavyomuona hapo katika ukurasa wa nyuma anakwambia Kajala sasa auchukia mwili wake. Anakwambia mambo matano usiyoyajua kuhusu Tanasha wa Diamond Platnumz. Anakwambia Nina mume amfanyia mkewe bintiye kitu mbaya. Anakwambia aibu nzito mtaani, serikali yaingilia kati. Gazeti la Mwanaspoti wanakuambia kumekucha, anakuambia Mo Dewji kumshushia rungu Zitto. Haya, wanakuambia Yanga sasa wapiga goti kwa Zahera, akimbilia kushtaki CAF. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa anakuambia Aussems kuwapoteza maboya Al Ahly. Anakuambia Simba Sport Club ya Nguruma Sport Pesa. Anakuambia mbao ya wangoa mabingwa watetezi wa Gor Mahia. Wanakuambia ajibu apate mtihani mzito Yanga, Emery afunguka kutomtumia Torreira. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa katika ukurasa wa nyuma anakuambia tunavuruga tu. Anakuambia mashabiki Chelsea wampasukia Sarri, wamfananisha na Wenger. Wanakuambia Van der Sar bosi mpya Amani United. Anakuambia Ramsey Rodriguez kupishana na Arsenal. Hayo ndio magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji. Sasa tuachane nayo tuingie katika magazeti hapa ya Hard News. Tuanze na gazeti hili hapa la Fahari Yetu. Gazeti la Fahari Yetu nakwambia vyama 10 upinzani vyahongwa. Anakwambia taasisi ya kijasusi ya IRI ya Marekani yawapelekea mafungu Dodoma. Anakwambia wakutana hoteli Santi Gospel wapewa maelekezo mazito. Anakwambia Zitto Kabwe Maalim Seif waratibu mkuu wa mpango huo. Haya, wanakwambia Wizara ya Madini kala moto. Anakwambia Dr. Magufuli atoa maagizo mazito kwa wasaidizi wake pamoja na watendaji. Atoa mwezi mmoja kufungwa kamera za mgodi, kamera katika mgodi wa Tanzanite. Ampa rungu Waziri Biteko, ataja sababu za kumng'oa Kairuki. Anakwambia Brela wa kuhamisha vitambulisho vya taifa. Katika ukurasa wa nyuma panakwambia Zahera, ratiba ya ligi kuu imetuponza. Pia kwamba wanachama Yanga wamtaka Kakolanya, wasema wako tayari kuandamana nchi nzima, wasema Zahera ana ugomvi binafsi na kipa huyo. Haya, tuingie katika gazeti la Jiji. Wanakwambia watorosha madini kufungwa kifungo cha maisha jela. Anakwambia mkandarasi atimuliwa kwa kuchelewesha kuanza mradi. Anakwambia serikali yatoa kauli misamaha ya kodi kwa taasisi za dini. Anakwambia polisi wakamata kilo 80 za dawa za kulevya. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Jiji wanakuambia wadau lalamika bajeti finyu ligi ya wanawake. Anakuambia mbao wawavua ubingwa Gor Mahia, Simba wa mrarua chui. Wanakuambia Wambura ashukiwa na rungu la FIFA. Tuingie katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia Tanzania mpya yapo, wanakuambia viongozi wanaokiuka kiapo cha maadili kukiona. Anakuambia sheria vyama vya siasa itaumbua waroho wa ruzuku. Huyo ni Sakaya. Ukurasa wa nyuma pia wanakuambia Rais Museveni apiga marufuku kampuni ya kubashiri na kubeti ya Kenya. Anakuambia uchaguzi Yanga bado kiza totoro. Anakuambia Mbao FC yaivua ubingwa Gor Mahia. Pichani hapa anaonekana Lulu, anakuambia toa ufafanuzi kuuza nguo zake. Anakuambia hapa Zahera abaki kuitakia kila laheri Simba Sport Pesa. Haya, tuingie katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia jela miaka 30 kwa shambulio la ngono. Anakuambia Simba mbao zaibeba Tanzania. Anakuambia viongozi wa dini wampa neno JPM. Pia anakuambia UDSM wadai maslahi yao. Anakuambia Tanzania miongoni mwa nchi zenye kiwango cha juu cha ukoma. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hapa. Kwa nyuma wanakuambia Kylie Jennifer athibitisha kufunga ndoa. Pia anakuambia Simba mbao zaibeba Tanzania. Safi sana. Tuingie katika gazeti la Mwananchi, wanakuambia AU na pamoja na EU wabariki ushindi wa TCCB DRC. Wanakuambia majibu 6 ya JPM kwa viongozi wa dini, aliyekuwa Dedi Rombo mwenzake kortini kwa kuhujumu. Anakuambia Mbowe Matiko watimiza miezi miwili mahabusu safari bado. Anakuambia hoja za viongozi wa dini. Anakuambia majibu ya rais. Anakuambia kuna demokrasia, kubeti, korosho, mavazi, ibada na mengine kibao. Unaweza kukamata gazeti lako hili hapa na ukalisoma vizuri. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba mbao za peta huko Kenya, FIFA ya bariki kifungo cha Wambura. Safi. Gazeti la Rai wanakuambia Lissu Zito wa mtesa Spika Ndugai. Anakuambia RC Mhiwira. Kumradhi mpenzi mtazamaji, jina hilo nimelichapia kidogo, lakini nimekwambia nimepata wakati mgumu kuifufua KCBL. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia ratiba ugonjwa unaoitafuna ligi kuu. Sawa. Twende katika gazeti la Uhuru wanakuambia CCM ya kunwa deni la umeme Zanzibar kufutwa. Anakuambia mfanyabiashara maarufu ataifishwa jengo la ghorofa kituo cha mafuta. Wanakuambia hoja 9 nzito kikao cha JPM viongozi na viongozi wa dini. Anakuambia balaa la TV kwa afya ya watoto. Anakuambia hivi ndivyo dili za ujangili zilivyozimwa. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Okwi pamoja na Chama waisogeza Simba Sports Club kwa Everton. Wanakuambia Zahera kuwafungia kazi kina Yondani. Pia anakuambia FIFA yamaliza Wambura mwenyewe ang'aka. Haya. Habari Leo anakuambia mwanamke amchinja mwanae kwa wivu wa mapenzi. Anakuambia viongozi wa dini washtaki watendaji. Haya, wanakuambia wachezaji kamari nao wakaangwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba mbao za takata. Serena Hoi Australia Open. Pia panakuambia FIFA wabariki kifungo cha Wambura. Twende katika gazeti la Nipashe wanakuambia mtoto mchanga afa kwa kuliwa na panya. Wanakuambia viongozi wa dini walia na kamari. Anakuambia wamwomba JPM kuingilia kati, wadai inakinzana na kauli mbiu ya hapa kazi tu, mwenyewe awajibu na kusema. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Anakuambia mmoja afariki, watatu wafunikwa na kirusi na vifusi mgodini. Anakuambia mvua ya dakika 30 ya tikisa msafara wa RC. Anakuambia udasa yaibua mambo mazito. Anakuambia bosi TIC amvaa Tundu Lissu. Ukurasa wa nyuma anakuambia sababu ya FIFA kumfungia Wambura maisha. Anakuambia Simba yaitaka Everton sasa kuivaa Bandari FC kesho, huku mbao wakianza na Kariobangi Sharks. Sawa. Tanzania Daima, sauti ya watu, anakuambia viongozi wa dini anakuambia viongozi wa dini watema nyongo Ikulu. Anakuambia udasa yadaiwa Yaidai serikali bilioni 12 kortini kwa kumhusisha JPM na sakata la trilioni 1.5. Ukurasa wa nyuma nakwambia buriani gwiji wa muziki Afrika Oliver Mtukudzi anakuambia Simba sasa kuivaa Bandari ya Mwalala, Mbao FC yaivua ubingwa Gor Mahia, Mwinyi Zahera tukutane TPL. Tanzanite wanakuambia JPM apewa mambo 42 na viongozi wa dini, asema yeye ndiyo mtawala na ni mtumishi, hakuna aliyezuia kufanya mkutano. Wanakuambia Magufuli aanza kutekeleza mradi wa umeme kutoka Tanzania mpaka Kenya. Mbao FC yawangoa kwa matuta Gor Mahia, yaibamiza 4-3 kwa mikwaju ya penalti. Simba ya Irarua FC Liverpool 2-1. FIFA yamfungia Wambura maisha. Sawa mpenzi mtazamaji, hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa kwanza. Naomba tukutane kesho mapema tena kama kawaida hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na mimi.